Ninaweza kuiongelea kama kwenye sehemu nne. Sawa. Sehemu ya kwanza ni pale ambapo watoto wamelelewa kwa namna ambayo hawakuwa tayari kwenda kuwa wake na waume. Wengi wamelelewa maisha ambayo hawakupewa misingi ya ukishatoka nyumbani nini kinafuata. Na wengine pia walirithi mifumo ya ajabu ajabu na mifumo hovyo kwenye familia walizotoka. Kwa hiyo naiangalia kwa ujumla kwanza kwamba wengi wanandoa hatuna misingi imara ya maana na thamani ya ndoa. Kwa hiyo ninapoingia kule, kama lisipotokea hamna issue, si tunaachana tu bwana. Lakini kama ni mtu ambaye ameingia akiwa na commitment, hata kusema neno la kuachana unafunga mizigo na ondoka haliwezi kuja kirahisi. Na pia tunapokaa tukaangalia kuhusiana na commitment, ni pale ambapo tunaingia kwenye ndoa nategemea mwenzangu ndio aende akaifanye ndoa itokee. Siangalii mimi na kwenda ndani ya ndoa kwenda kufanya nini ili ndoa itokee. Siangalii mapungufu yangu, lakini nitaangalia zaidi mapungufu ya mwenzangu. Na kila wakati niko mwepesi kuonyesha kwamba mimi niko sawa, mwenzangu ndio anayekosea. Sawa. Kwa hiyo ukishaingia kwenye ndoa ya namna ambayo kuna wewe uko sawa wakati wote, mwenza wako hayuko sawa. Kila anachokifanya unahesabu makosa, kila anachokifanya unahesabu makosa. Manake ni kwamba hukuingia kwenye mahusiano ukiwa na nia ya kwenda kukaa pamoja. Wewe ulikwenda ukatafuta malaika, mtu wa kukufanya wewe uishi mbinguni, wakati wewe huna nguvu ya kumfanya yule mtu aishi mbinguni. Maana yangu ni kwamba wanandoa wengi huwa wanaamini naingia kwenye ndoa mwenzangu akanipe raha, mwenzangu akanifanye niwe happy. Nikishaolewa mambo mengi ya kwangu yatatokea. Nikishaolewa vitu ninavyovitaka ndivyo vitakavyokuwa. Kumbe hapana. Unapoingia kwenye ndoa ni lazima uwe tayari kujitoa na kutoa ili ndoa yako iende ikasimame.